Naitwa Emmanuel Mwamlinge. Mimi ni mwananchi mkazi wa eneo hili la idara ya maji, kitongoji cha idara ya maji kilicho ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Kyela, wilayani Kyela. Kyela yenye jimbo moja la uchaguzi, na vitongoji hivi ambavyo mimi naishi hapa ni kati ya vitongoji 407, lakini kwa uchaguzi wa mwaka huu ni kati ya vitongoji 408, sababu uchaguzi wa mwaka huu katika wilaya yetu ya Kyela, na mimi kama mkazi ambaye naijua vizuri eneo jiografia ya Kyela, najua kwamba tutafanya uchaguzi wenye vitongoji 408 na vijiji vyake 93 katika jimbo moja la uchaguzi la Kyela. Kwa hiyo na mimi nilikuja kutimiza wajibu wangu kwa ajili ya kujiandikisha hapa kwenye kituo hiki cha idara ya maji kama mwananchi wa idara ya maji hii, na ni wajibu wangu kikanuni kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kikanuni ya kujiandikisha tayari kwa kujiandaa na kupiga kura itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 kwa kudura za Mwenyezi Mungu kadri atakavyotujalia kutupa uzima.
Naam, lakini pengine kwa wananchi sasa, kuna hasa kundi la vijana, tunaona wazee wamejitokeza wengi, japo na vijana mchanganyiko. Wewe una wito gani kwa wananchi wote juu ya kujitokeza kujiandikisha mapema kabla ya kwenda kwenye zoezi la uchaguzi?
Mimi nawaasa na nawashauri kwa hekima kubwa na heshima kubwa wananchi wote kupitia kitongoji hiki cha idara ya maji kilicho ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Kyela wenye vitongoji 55 wajitokeze kwa wingi kujiandikisha ili kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba. Tumemwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo akijiandikisha pale kwenye kijiji chake pale Ikulu Chamwino, ambaye ni kiongozi wa nchi, ameacha majukumu yake, amekwenda kujiandikisha kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kikatiba. Kwa hiyo ni washauri wananchi wote kwa maana ya vijana, wanawake, wazee waje kujiandikisha. Zoezi hili ni la siku 10 kuanzia leo mpaka tarehe 20. Leo mimi ni mtu wa 115 katika orodha yaliyojiandikisha kuanzia asubuhi. Kwa hiyo idadi hiyo ni bado kwa jinsi ambavyo ninavyo takwimu za kitongoji changu, lakini na takwimu za wilaya nzima. Kwa hiyo nawashauri na nitumie rai tu kwamba vijana wengi wanapenda kupiga piga kelele kwamba baada ya uchaguzi wowote ule, uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini na uchaguzi mkuu. Tukianzia na uchaguzi ambao tunao sasa, wanapiga kelele kuhusu viongozi waliochaguliwa. Sasa wajiandikishe ili wakafanye wenyewe sasa, wasimlalamikie mtu, ili watimize wajibu wao, wamchague kiongozi ambao watamtaka wenyewe. Kwa hiyo nawasihi sana vijana, badala ya kupiga kelele na kuungana barabarani kujajia kuchoma matairi, kuchoma barabara ambazo wanatembelea, ambazo kila mmoja anatembelea, basi watimize wajibu wao wa kikatiba kwa ajili ya kuja kujiandikisha. Sina wasiwasi na kundi la umri wa kati la wazee, lakini na ule umri ambao ni wazee kabisa ambao watasaidiwa na watu ambao wanaishi nao kwa ajili ya kuwaleta kujiandikisha.